Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya picha ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ilipostiwa na ZUCHU. ZUCHU bana aliposti moja ya picha ambayo alikuwa na DIAMOND Platnumz, na picha hiyo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na watu wamekuja wakaizungumzia picha hiyo. Lakini Juma Lokole JJ alikuja na kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika caption ambayo inasomeka ya kwamba, tunaenda kunukuu kutoka kwa Juma Lokole: "Vijana wangu mashallah," akaweka emoji za makopakopa. Nyuso zao zina bashasha ya kutosha kabisa. Nyuso zao zina bashasha ya kutosha kabisa. Raha ya mahaba mwendane bwana. Raha ya mahaba mwendane, akaweka emoji za kucheka. Niko pale nimekaa nasoma komenti. Ukinuna njoo tupigane, muda ninao wa kutosha. Ukinuna njoo tupigane, muda ninao wa kutosha, akaweka emoji za kucheka. Je, ni kweli raha ya mahaba mwendane bwana? Hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Moja ya picha hiyo ambayo nimekusogezea ni hii hapo. Lakini wadau mbalimbali kwenye peji ya Juma Lokole walikuja wakaanza kuweka mawazo yao na kuweka komenti zao. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake kwa kusema ya kwamba, anza kwa kuweka emoji za makopakopa. Yaani miaka miwili tabia da. Kwa mara ya kwanza naona DIAMOND amerudisha furaha yake yenye alikuwa nayo kwa Wema Sepetu, Wema Sepetu madam. Hapa katikati hakuwa na nuru kabisa. Watu tumekuwa Instagram tangu 2009 tunaelewa. Watu mliokuwa Insta tangu 2009 mnaelewa. Kweli DIAMOND karudisha furaha yake. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hao wanapendana ila hawana mvuto mtandaoni. Yani hawa wanapendana lakini hawana mvuto mtandaoni, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba upande wa pili kule kuna mtu na shangazi yake. Upande wa pili kule kuna mtu na shangazi yake, akaweka emoji za kucheka. Eti wanayaita mapenzi na wao, akaweka emoji za kucheka. Upande wa pili, yani Harmonize na Kajala. Kwa hiyo Harmonize anamuita Kajala shangazi. Jamani, jamani, jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba sio kwa ubaya tu, mbona DIAMOND haposti, alafu enzi za kina Tanasha alikuwa na posti, hii imekaaje? Sio kwa ubaya, mbona DIAMOND Platnumz hamposti ZUCHU? ZUCHU ndo amekuwa akimposti tu DIAMOND. Lakini enzi zile za kina Tanasha, Zari the Boss Lady bana, DIAMOND alikuwa na posti bana. Hii imekaaje? Anauliza huyu jamani. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti zake kwa kusema kwamba, akaweka emoji za kucheka. Juma akitoboa mbinguni niko hapa niite mbwa. Juma akitoboa mbinguni niko hapa muniite mbwa. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake, mashallah kwenye klipu hii, akaweka emoji. Kesho tuna kazi ngumu mbele ya Alia. Kwenye klipu hii kesho tuna kazi mbele ya Alia. Lakini huyu hapa akaona mpaka mashavu ya naona mpaka mashavu ya nanili bana. Unaona bana, anaona mpaka mashavu ya jamani, jamani, jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mapendana wenyewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema, akaweka komenti yake kwa kuandika kwamba huyu ndo alikataa ubalozi wa bia kisa Muislamu, akaweka emoji za kucheka. Dunia inaenda kasi sana jamani. Lakini huyu hapa alikuweka komenti yake kwa kuandika kwamba Lokole naye angalia picha za kutupostia. Lokole naye angalia picha za kutupostia. Mfano Zari the Boss Lady, Tiffah, Tanasha, unatupostia kinyago hicho na wewe bana. Lokole angalia picha za kutupostia. Akataja kabisa watu kuwa Zari the Boss Lady, Tanasha, Tiffah wanatupostia kinyago. Lakini huyu hapa alikuja kuweka komenti yake kwa kuandika ya kwamba bado najiwazia huo mkono wa Mondi hapo mbele kwa ZUCHU unafanya nini? Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake kwa kuandika mama singo mama mtaongezeka mwaka huu. Mama singo maza wataongezeka mwaka huu. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti kwa kuandika kwamba hicho kiZUCHU kirudi Zanzibar kikapate mafunzo. Mtoto wa Kiislamu mwenye maadili yake kufanya vitu hivi hadharani haipendezi. ZUCHU bana kufanya vitu hivyo hadharani haipendezi. Lakini mpaka raha akaweka emoji za fire kisha akamalizia makopa kopa. Lakini huyu hapa Juma bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba usiwa.
Usiwaonee wivu, wamependeza jamani. Usiwaonee wivu, wamependeza jamani. Huyu hapa alikuja akaandika komenti yake kwa kusema ya kwamba, huyu hapa alikuja akaandika komenti ya kusema kwamba nawapenda mimi, nawapenda sana. Lakini huyu hapa mwamba anatuwakilisha vyema, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa kuja akasema kwamba alikataa kuwa balozi wa kumwagilia moyo, kazi nzuri, mtoto mzuri, akaweka emoji za kucheka. Vigwengwe mpo, vigwengwe mpo. Hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Baadhi za komenti ambazo zipo kwenye ukurasa wa Juma Lokole JJ. Ukitaka komenti nyingi unaenda kusoma katika peji ya Juma Lokole JJ bana. Unaona bana, mimi nimeamua kukusogezea baadhi tu ya komenti hizo. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online.